Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais mstaafu awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin William Mkapa atazikwa kijijini kwake siku ya Jumatano wiki ijayo. Simanzi imetanda kote nchini baada ya rais wa nchi hiyo kutangaza kifo chake.
Kwa masikitiko makubwa tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Mbali na viongozi kutoka ndani na nje ya Tanzania kutuma rambirambi zao, wananchi wa Tanzania wahuzunishwa na kifo cha Rais Mkapa.
Kwamba Mzee Mkapa amekuwa ni muhimu sana kwa masuala ya amani, ushirikiano na utengamano katika nchi za Afrika Mashariki. Tunakumbuka Kenya mwaka 2007 kulipotokea vurugu za uchaguzi, Mzee Mkapa alikuwa ni miongoni mwa wale wasuluhishi akiwa na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye amefariki dunia mapema leo hii akiwa na umri wa miaka 80 atazikwa kijijini kwake Lupaso kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa amesema serikali imetenga siku tatu kwa ajili ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Mwili wa Rais Mkapa utapelekwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia siku ya Jumapili kwa ajili ya kuagwa kitaifa. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Ni maombolezo ya siku 7 kwa Watanzania. Bendera ya taifa kuanzia leo inapepea nusu mlingoti kwa kipindi hicho, ikiwa ni ishara ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Wakati anatoa taarifa rasmi kuhusu msiba huu wa kitaifa, Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ametaka Watanzania wawe watulivu.
Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki.
Mkapa alikuwa rais wa Tanzania wa miaka 10 kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 baada ya kushinda uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Katika kipindi chake cha miaka 10, Mkapa atakumbukwa kwa kuleta mageuzi makubwa katika uchumi na sera, ikiwemo kubana matumizi ya serikali, kuanzishwa kwa taasisi mbalimbali za kimaendeleo. Alinyanyua sekta binafsi na kuvutia wawekezaji wa nje, na bila kusahau ubinafsishaji wa mashirika ya umma.
Namkumbuka kwa uwezo wake na juhudi zake za kupambana na umaskini, japo sikuishi sana katika kipindi chake, ila tumesoma sana na kusikia mambo ambayo aliyafanya katika kipindi chake chote alichokuwa uongozini, lakini hata pia mara baada ya uongozi, uwezo wake wa kidiplomasia kusuluhisha masuala na migogoro mbalimbali kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama Kenya 2007 kuna uchaguzi mkuu, lakini pia Burundi.
Mimi kama kijana nitamkumbuka Rais Benjamin Mkapa kwa vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo ni alama katika taifa yetu ni uwanja wa Taifa ambao tunakumbuka yeye ndo aliuzindua.
Moja kati ya sifa ambazo alikuwa anazisimamia ni kuhakikisha kwamba nchi inasimama na inajitegemea yenyewe kiuchumi. Ninakumbuka katika hotuba zake mbalimbali alikuwa akisisitiza kwamba ili Tanzania iweze kusonga mbele ni lazima wananchi wajifunze kujitegemea, lazima wananchi walipe kodi, kwa sababu kodi ndio inayofanya maendeleo.
Na Mzee Mkapa aliwahi kuzungumza siku moja akizindua barabara hapa jijini Dar es Salaam kwamba huwezi ukasimama mbele ya watu ukajisifia kwamba nina maendeleo kwa kutegemea misaada ama mikopo kutoka kwa wahisani.
Hata hivyo, sera yake ya ubinafsishaji ilikosolewa vikali na baadhi ya watu, hasa ikizingatiwa kuwa Tanzania imekuwa ni nchi ya kijamaa, hali iliyomfanya hata yeye mwenyewe kukiri katika enzi za uhai wake kuwa sera hiyo ilikuwa na upungufu. Mbali na kuwa mpatanishi katika mgogoro wa kisiasa nchini Burundi, lakini pia atakumbukwa kwa mchango wake baada ya uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2007 uliokumbwa na vurugu na kusababisha mamia ya watu kuuawa. Mwezi Novemba mwaka jana, Mkapa alizindua kitabu chake kinachoelezea kwa undani maisha yake kuanzia utotoni mpaka kufikia kuwa rais wa Tanzania. Mkapa alizaliwa huko kusini mwa Tanzania na kufariki akiwa na umri wa miaka 81. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa awamu ya 4 wa Tanzania na pia alihudumu kama waziri wa mambo ya nje kipindi cha awamu ya 3 akiwa katika baraza la mawaziri la Rais Benjamin Mkapa, na sasa anaungana naye akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Kikwete, kwanza poleni sana.
Asante sana, tunashukuru bana, tumeshapoa.
Asante kwa kutukumbushia tu mara ya mwisho lini labda ulizungumza na marehemu Mzee Mkapa?
Nimezungumza naye jana, unajua jana nilipewa habari kwamba anaumwa mzee Mkapa. Juzi walikuwa wamempeleka hospitali na kwa hiyo yuko pale. Basi nikaona kwenda kumsalimia mzee wangu, kaka yangu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye saa kuanzia saa 10 hivi, tumekaa muda mrefu karibu sana kitu hivi. Tumezungumza sana, nikamjulia hali, akanieleza na anasikia maumivu tumboni. Basi lakini tuliweza kuzungumza mambo mengi mbalimbali yanayohusu chama chetu, mchakato unaoendelea ndani ya chama chetu. Tunaangalia mbele kwenye uchaguzi unaokuja na jinsi gani na sisi tutatoa mchango wetu katika kuwezesha sisi kuendelea kushinda
Naam.
uchaguzi. Kwa mazungumzo yetu yalikuwa ni yale ya kawaida na alikuwa tu kwenye, of course alikuwa na maumivu anasema, lakini mcheshi kama kawaida. Maana mara kwa mara tunapokuwa wawili sisi huwa tuna tabia ya kupiga story na kucheka sana kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio ilipokuwa. Alafu nikamwaga mzee, nikamwambia basi mimi nakuacha sasa upumzike na narejea nyumbani na nitakuja kukuona kesho ama hapa hospitali ama nitakuja kukuona nyumbani, lakini ningependa sana nikuone nyumbani, utakuwa umeshatoka. Akaniambia nadhani hali yangu imeimarika na naweza nikawa nyumbani. Kwa hiyo ndio tumeachana pale.
Nashukuru.
Kwa baadaye usiku wa 8 nilipokuja kupata taarifa ya kifo, kwa kweli kwa lugha ya Kiingereza I was devastated. Yaani kwa kweli I was in shock. Na nikauliza jamani,
Bila shaka mheshimiwa, ilikuwa pigo sana kwako kwa jinsi unavyoelezea, maanake kama mpaka dakika mwisho mnacheka mnafurahi. Tukirudi nyuma kidogo, ulikuwa waziri wake wa mambo ya nje, lakini pia alikupokeza kijiti cha taifa. Nini umejifunza kutoka kwake?
kwanza niseme kitu ambacho labda wengi hawajui tu ni kwamba mimi na mzee Mkapa tumekuwa karibu kwa karibu pamoja toka mwaka 1988. Yeye akiwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu kule wilaya ya Masasi, mimi nilikuwa katibu wa CCM wa wilaya ya Masasi. Kwa hiyo ndo pale tumekuwa toka wakati huo mwaka 88 tumekuwa karibu mpaka hivi alipofariki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefahamiana kwa karibu, tumekuwa marafiki. Of course yeye ni kaka yangu, amenizidi miaka karibu 12 hivi. Lakini hilo baadaye tukaja tukaungana kwenye baraza la mawaziri. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye baraza la mawaziri.
Na alikuwa ni mmoja wa mawaziri ambayo kwa kweli nilikuwa na kwa lugha ya neno zuri la Kiingereza nilikuwa na waadmire sana kwa jinsi walivyokuwa wanatoa mchango wao wa mawazo, wanachangia na upeo wao wa kuyafahamu mambo. Kwa hiyo ilikuwa inanivutia sana. Na kwa hiyo hata wakati ule tulipofika mwaka 95, kabla mimi sijakokotwa kuingia kwenye ule mchakato, kwa kweli mimi Mkapa alikuwa ndio chaguo langu. Kwa hiyo baada ya pale tumeendelea, akachaguliwa 95, alichaguliwa mwaka 95, mimi nilikuwa waziri wako mambo ya nje.
Naam.
Jambo ambalo naweza nikasema ambalo namsifia ni kwa unajua kwa kawaida wanadamu mtu mliyeshindana sana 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 kwa karibu hivi, wengine wana tabia ya kutafuta namna ya kumgonga gonga hivi ili apotee. Lakini mzee Mkapa yeye akanichagua mimi kuwa waziri wake wa mambo ya nje.
Naam.
Kwa Kiingereza a prestigious position ambayo katika mazingira ya kawaida mtu angejaribu kukuficha ficha huko nyuma, lakini katika kipindi hicho nimepita kwenye changamoto nyingi, kumepita na jitihada kubwa za kuniponda ponda, lakini amesimama na mimi.
Ndio.
Yani katika mtu ambaye amesimama na mimi sana, amenitetea sana, uongo mwingi kwa kule amenisaidia.
Naam.
Kwa hiyo nasema ni mtu muungwana sana, mtu muungwana sana. Katika hali ya kawaida hivi ungetegemea mtu mliyeshindana sana kama tulivyokuwa na mimi na yeye mwaka 95 angeniponda ponda, lakini hakufanya hivyo, akaniweka kwenye prestigious position kwa miaka 10, na kwa kweli kwa namna fulani amechangia na mimi kuweza kuwa rais kwa mwaka 2005.
Naam.
Kwa hiyo nasema hilo jambo hilo lazima nimsema, liko ndani ya moyo wangu kwa kweli.
Shukran sana.
Liko ndani ya moyo wangu.
Shukran sana, shukran sana. Najua bado kuna mengi ya kumzungumzia Rais Benjamin Mkapa, lakini ndio muda unatutupa mkono. Asante sana. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alipokea kijiti cha urais kutoka kwake Benjamin Mkapa. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee nchini Kenya na tunapata kufahamu kutoka kwa aliyekuwa wakati mmoja waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Kalonzo Musyoka kuhusu namna alivyomfahamu marehemu Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Kalonzo, karibu sana. Kwa kuanza, sijui unamkumbuka vipi Rais Mkapa?
Asante sana. Kwanza kabisa, hebu nichukue fursa hii kuwapa poleni sana ndugu zetu wa Tanzania kwa kuachwa na mzee wetu ambaye tunamwenzi, Mzee Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania. Mimi nilipata fursa kufanya kazi sio karibu sana kama ndugu yangu rafiki yangu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye nimemsikiliza, lakini wakati huo huo mimi na Kikwete tulikuwa mawaziri wa mambo ya nje na tulifanya kazi kwa karibu sana, haswa kuhusu masuala kama yale ya Burundi na hata ya DRC. Nakumbuka wakati mmoja mimi na Kikwete tulitumwa kumtafuta aliyekuwa rais wa DRC, Democratic Republic of Congo, Mobutu Sese Seko, tukampata huko Ufaransa. Tulikuwa tunatekeleza jukumu ambalo tulikuwa tumepatiwa na wazee. Wakati huo mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje chini ya uongozi wa mzee Daniel Arap Moi. Mara ya mwisho kumwona mzee Mkapa ni mwezi Februari mwaka huu alipokuja kujumuika na Wakenya na kutupa pwani kwa kuwa pamoja nasi wakati tulikuwa tunaomboleza kifo cha mzee Daniel Arap Moi. Rais Mkapa kusema kweli amekuwa iconic leader katika eneo letu la Afrika Mashariki. Alizingatia kikamilifu utengamano wa watu wa Afrika Mashariki, East African Community.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, ulikuwa waziri wa mambo ya nje kama ulivyo sema mwenyewe, lakini pia wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi Kenya ulikuwa mmoja wa viongozi na Mkapa alihusika katika kuwapatanisha kipindi hiki. Kilikuwa vipi? Unakumbuka kidogo?
Na wakati huo sasa nilikuwa mimi nimekuwa makamu wa rais chini ya uongozi wa mzee Kibaki, na nakumbuka vile vile kwa mfululizo Jakaya Kikwete akawa amechukua mamlaka kama mwenyekiti wa African Union Commission, na hapo hakusita alipowazia kwamba nchi ya Kenya ilikuwa imewaka moto wa kisiasa, maafa, watu walikuwa wanavifurusho kutoka manyumbani, na kwa hivyo akawa jirani mwema kabisa. Wakati Kenya ilikuwa katika hali hiyo, Kikwete akamtuma mzee Benjamin William Mkapa na akashirikiana kwa kikamilifu zaidi na aliyekuwa katibu wa Umoja wa Mataifa the late Kofi Annan. Na kwa hivyo wote wakasaidiana. Nakumbuka pia Mama Graca Machel akiwemo, na wakafanya mazungumzo. Mkapa hakuachilia sisi hata siku moja mpaka tukapata amani. Kwa hivyo Wakenya wana deni kubwa sana, na wana kusema kweli wamesikia kwamba kifo cha Mkapa ni kifo ambacho kimetushtua sisi zote katika eneo nzima.
Naam. Asante sana, shukran sana. Ni Kalonzo Musyoka ambaye aliwahi kuwa makamu wa rais nchini Kenya na vile vile waziri wa mambo ya nje. Na kumekuwa na hisia mbali mbali kuhusu namna Benjamin Mkapa alivyokuwa enzi za uhai wake. Kuzungumzia hili pia sasa tunaungana na Dr. Gideon Shaw ambaye ni mwandishi wa habari nguli, mhariri mwandamizi na mhadhiri ambaye yuko jijini Arusha. Karibu sana Dr. Gideon. Marehemu Rais Mkapa atakumbukwa kwa mengi, lakini bila shaka kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa, mfano uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari vya ndani, licha ya yeye mwenyewe kukulia katika tasnia ya uandishi wa habari.
Ni kweli tupo katika maombolezo, lakini wakati mwingine ni vizuri tukayazungumza ambayo watu wa mara nyingi hawapendi kuyazungumza wakati wa msiba. Lakini tukiangalia tasnia ya habari, Mzee Mkapa hakuitendea haki sana tasnia hiyo. Hakuitendea haki kwa sababu hakuipa nafasi ya kukua. Tasnia ilikuwa changa, imetoka kwenye mfumo wa chama kimoja kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Lazima ni tasnia changa sana ilivyokuwa, akaipokea, lakini hakuilea, badala yake aliiminya. Na kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo ule wigo wa uhuru wa kujieleza ulivyobanwa. Na hilo sidhani kama ni jambo la kujivunia sana.
Naam, tukizungumzia na swala jingine ambalo vile vile bila shaka lazima tuulizane, swala la marudio ya uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2001 ilikuwa gumu na lenye utata mkubwa katika urais wake. Bila shaka lilitia doa kidogo utawala wake, sio?
Ni kweli, lakini lilikuwa ni swala ambalo hata yeye lilimchukua kwa kumshtukiza kidogo, kwa sababu sidhani kama ni jambo ambalo, sidhani kama alipendelea kile kilichotokea. Kwa hiyo ninaamini kwamba alijutia lile, na sidhani kama yeye ndiye aliongoza hilo litokee vile lilivyotokea. La kusema tu ni kwamba baada ya hapo alijitahidi jaribu kuona kama vile anaweza akapunguza jazba na hiyo hali ya sintofahamu iliyokuwa imetokea visiwani Unguja.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Gideon Shaw akiwa jijini Arusha, ni mwandishi mwandamizi huyo na mhariri pia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, tukiwa bado katika kumkumbuka Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Pia atakumbukwa kwa kuwasaidia wanamichezo Tanzania. Baadhi ya wadau wa michezo wanaelezea maoni yao.
Kwa kweli hatutomsahau kwa kitendo alichokifanya kututengenezea uwanja kama huu. Uwanja ina maana ukiangalia karibu nchi zote uwanja huu unafanana, lakini Wakenya wenyewe wamesema kwa kweli mzee Benjamin Mkapa katengeneza uwanja sio mchezo. Hilo la kwanza. La pili, kwa kweli kila watu wanaokuja kwenye semina humu ndani kuja kutembelea, watu wakuja kuangalia kutoka mikoani mbalimbali, wanakuja kuangalia kitu alichokifanya mzee Benjamin Mkapa katika uwanja huu ni hatari. Kila mmoja anakuja hapa hatoki bure bila kujipiga picha, ajue mimi nimeingia kwenye uwanja wa taifa na alojenga mzee Benjamin Mkapa.
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko sana kufuatia kifo cha Rais mstaafu. Kwa kweli alikuwa ni lulu ya maendeleo ya michezo. Ni mengi ameyafanya kwenye maendeleo ya michezo.
Sisi kama sisi tumepokea kwa huzuni kubwa, sababu tunashukuru kwanza alivyokuwa kwenye uongozi wake, alikuwa anatuongoza vizuri, ni mnyenyekevu na ni mpole na mstaarabu. Na isitoshe sisi kwa wana michezo katufanyia mengi. Katengeneza vitu vingi, yani kiufupi tunashukuru. Na kama wana michezo wengi nahisi tutakuwa tuna huzuni kama huzuni.
Ni baadhi ya wakazi hao nchini Tanzania. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Nitawacheni na kumbukumbu ya baadhi ya matukio ya rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, Benjamin William Mkapa.
How many of your colleagues have signed up to this yet another? Don't we know that the woman in Africa who's got a baby on the back digging for some food needs a life to be better? Don't we know that? Do we need another?
Well, you asked how many other African leaders have signed up to this initiative. I don't know. I know I was asked to sign up, and that's why I'm here. And I know my brother here was asked to sign up, and he is here. But we really are not here representing other heads of state, or indeed even our governments.
Kuwa mstaafu sio dhambi, baraka, kwa sababu umefanya kazi nyingi. Akawatwanga, Kikwete akawa rais, na wengine walilalamika amebadilisha katiba.
Lazima nikiri, haikuwa kazi rahisi sana kukubali kuandika kitabu hiki kupitia historia ya maisha yangu.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba sasa waheshimiwa marais tusimame sehemu moja hapo.